Unabii unaotimia katika taifa la Israel. Nataka nikutajie mambo mangapi? C F G H I J 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Very good. Sante kwa Yesu. Sasa nataka hebu andika unabii unaotimia katika taifa la Israel. Unabii unaotimia katika taifa la Israel ambayo sasa iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Na andiko letu kuu hapa ni Daniel sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27 kwa taifa la Israel. Hili ndilo neno kuu hapa, na ninaomba nikuorodheshe tu nini kinaendelea. Cha kwanza kabisa, lakini kabla ya hapo, hebu tusome maandiko. Tusome Daniel sura ya 9. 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 Sura ya 9. Daniel sura ya 9. Daniel sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27. Biblia inasema maneno haya. Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Naomba uende na mimi. Sasa wakati Danieli anaomba, akapewa kalenda ya taifa la Israel. Ziko kalenda tatu. Kalenda ya kwanza, kalenda ya Mungu kwa mataifa ambayo inahusu falme 8. Kalenda ya pili ni kalenda ya taifa la Israel ambayo inaongozwa na majuma 70. Kalenda ya tatu ni kalenda ya kanisa ambayo inaongozwa na vipindi 7 katika historia ya kanisa. Sasa kuhusu kalenda ya taifa la Israel, yako matukio makubwa yafuatayo yanayoonyesha siku zimekwisha. La kwanza kabisa ni kutawanywa kwa Waisraeli duniani kote, kutawanyika kwao. Luka sura ya 21 mstari wa 24. Luka, naomba utakuwa unaenda pamoja nami. Luka 21:24. Luka 21:24. Luka 21:24. Neno hili Yesu alilisema, akasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Huu ni unabii Yesu akatabiri juu ya Israel kutawanyika duniani Kote. Lakini pia Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Luka 19 41 hadi 44. Na alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo Yesu anaongea juu ya kuanguka kwa taifa la Israel. Huu ulikuwa ni mwaka wa 33 na nusu. Baada ya miaka 37 unabii huu ukatimia. Mwaka wa 70 jemadari Tito akiliongoza jeshi la Kirumi alikuja akaipiga Israel, ikabomolewa hekalu kabisa na kila kitu. Walichinjwa Wayahudi, damu zilikuwa zinatiririka kwenye mitaro kama machinjioni. Wakatawanyika toka mwaka wa 70, sio 1970, 70 kwa dunia nzima, kama alivyosema watatawanyika mpaka majira ya mataifa yatimie, majira ya mataifa kuitawala Israel yatakapoisha. Kwa hiyo jambo hili likawa limefanyika, lakini liko la pili sasa, kurudishwa kwa taifa la Israeli katika nchi yao, kurudishwa kwa Israel katika nchi yao. Yeremia 31 mstari wa 7 hadi wa 14 kwa ajili ya muda, na Ezekiel 36 mstari wa 16 hadi 38 na sura ya 37 yote. Yeremia 31 7 mpaka 14, Ezekiel 36 16 hadi 38 na sura ya 37 yote. Waisrael walitawanyika mwaka wa 70, andika, na wamekaa duniani kote wakiwa wametawanyika kwa miaka 1878. Andika, walitawanyika mwaka wa 70 na wamekuwa hawajulikani walipo kwa muda wa miaka 1878. Ni muda mrefu ambao taifa lolote, kabila lolote ukilichukua ukalitawanya tu kwa miaka 50 huwezi kulikusanya tena. Lakini hawa kwa miaka 1878, tarehe 14, andika tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 Israeli ndipo ikawa taifa kwa mara ya kwanza. Bendera ya Mwingereza ikashuka, bendera ya Israeli ikapanda tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948, toka mwaka wa 70, miaka 1878. Ni kitu hakiwezekani kwa watu wa dermatology, ni kitu hakiwezekani kwa watu wa sociology, ni kitu hakiwezekani kwa wanasiasa, ni kitu hakiwezekani kwa elimu yoyote ya jamii. Ukichukua nchi, kabila, watu ukawatawanya miaka 100, huwezi kuwakusanya tena, wataoana na kuchanganyana na makabila mengine. Lakini Israeli, muujiza uliotokea ni kwamba wanaporudi, wamerudi kabila zote 12. Wanaporudi wamerudi na lugha yao ile ile. Wanaporudi walirudi na dini yao ile ile. Wanaporudi wamerudi na maandiko yao yale yale. Wanaporudi mpaka sasa ninapoongea, kwa kuwa hekalu tayari kila kitu wameandaa, mpaka ninapoongea sasa, mwaka huu katikati wameshampata kuhani mkuu na wametumia DNA kuthibitisha ya kwamba Huyo ni ukoo wa Haruni. Mpaka sasa wana wa Asafu waimbaji, kwaya ya Walawi inaimba kufanya mazoezi. Kwa hiyo wamerudi kama walivyo, kitu ambacho hakiwezekani kwa namna nyingine yoyote. Tunaelewana wapendwa? Yes. Kwa hiyo nataka tuelewe ya kwamba muujiza namba 1 ni huu. Taifa hili lina miaka sasa 77. Ni taifa changa kuliko mataifa yote. Mama nilimpeleka Israel, amekwenda kule. Israeli inaongoza dunia kwa kila kitu. Kwa wasomi wa degree inaongoza, kwa jeshi bora duniani inaongoza, kwa kila kitu inaongoza. Lakini ni taifa changa la miaka 70 tu na sita. Mnanisikia eh? Kwa hiyo unabii huu unathibitisha Yesu anarudi. Kutimia kwa unabii huu ni mzito. Kama unabii mwingine huuelewi, huu hapa lazima uelewe. Mwaka 70 wametawanywa, wamekuwa si taifa kwa miaka 1878. Wanakuja kuwa taifa tena. Is unbelievable. Kwa hiyo nataka mlielewe hili na mlishike hili. Hilo ni la pili. La tatu la ajabu sana, Yerusalemu kurejeshwa kuwa mji mkuu tena wa Israeli. Hili lilinenwa katika Zekaria 14:4 na Luka 21 mstari wa 23 hadi wa 24. Umenielewa? Baada ya Israeli kuhamishwa, Yerusalemu ilikuwa inakaliwa na Waarabu kila kitu, lakini Biblia inasema Yerusalemu lazima iwe ndiyo mji, maana hata Yesu atakaposhuka atashuka Yerusalemu. Sasa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1967 Yerusalemu ikachukuliwa na Wayahudi. Kwa hiyo nalo hili likatimia tarehe 7 Juni. Mnaelewa ilikuwa hivi: baada ya Israel kujitawala tarehe 14 mwezi wa 5 1948, Misri alikasirika sana, akashawishi mataifa mawili wakajipanga kwa vita, wakajiandaa kwa vita kwa miaka 8. 1956 wakaivamia Israel. Hawakuamini kataifa ka miaka 8 kalipiga dola ya miaka zaidi ya 4000 Egypt, Misri. Misri akakasirika sana, akashawishi makabila, mataifa 10 ya Kiarabu yakajipanga kwa vita kwa miaka 11 kuandaa ndege, mabomu na kila kitu ili wakaifutilie mbali Israel. Nisikilize sasa. Mwaka 67, dakika chache kabla ndege hazijaruka kwenda kuifutilia mbali Israel, Israeli alizipiga zote zikiwa uwanja wa Misri. Rais Nasser, wakati huo mimi nilikuwa mtu mzima, mwaka 67, Rais Nasser akachanganyikiwa mpaka baadaye akafa. Na Israeli ndipo ilipopanua mipaka yake. Nataka nikwambie hata sasa hivi hakuna mtu wa kuipiga Israeli. Israeli huwa inapigwa Mungu akiondoa mkono wake. Lakini sasa amesharudisha mkono wake Israeli, hakuna wa kuipiga Israeli. Haipigagwi Israel mpaka Mungu awaachie. Sasa Israeli ni mfano wa kanisa. Hata wewe kanisa, yani ukipigwa na shetani umejiachia. Huwezi kupigika mpaka utoe mlango wewe shetani aingie. Usipotoa mlango, na kwambia hata maadui wakusanyike wa maelfu, na kwambia watapigika, watatawanyika, na wewe utaendelea mbele.
Kwa hiyo ya nne, naomba ushike hivi, naomba ushike kwa sababu ninapohubiri ni lazima niongee juu ya dalili za kurudi kwa Yesu. Yuko karibu mno Yesu. La nne, jangwa la Israeli kugeuzwa kuwa nchi itoayo matunda duniani. Naomba hili andiko wote tulifungue, Isaya 27 mstari wa 6. Kila mmoja afungue Isaya 27 mstari wa 6. Isaya 27 mstari wa 6 tufungue. Naomba tulisome kwa pamoja andiko hili, halafu niseme nikuonyeshe lilivyotimia. Isaya ameandika hili andiko mwaka wa 740 mpaka 680 ndipo kimeandikwa kitabu hiki. Kwa hiyo miaka 740 kabla Yesu hajazaliwa. Hili hebu naomba tusome wote, 1 2 3, twende. Siku zijazo. Ehe. Ehe. Nao utajaza uso wa ulimwengu nini? Mwaka 1948 walipojitawala ni asilimia kama ngapi mama Israeli jangwa? 60. Asilimia 60 ya Israel ni jangwa. Lakini nini kipo? Walipoingia kwanza wakajikita kwenye kilimo, sasa hivi wamehamia kwenye viwanda. Walipoingia kwenye kilimo, unajua walifanya nini? Walikuwa wanakwenda kununua udongo nchi nyingine, wanamwaga juu ya miamba. Wananunua udongo nchi nyingine, wanamwaga juu ya miamba, wanaipasua pasua. Na Israeli ilikuwa nchi ya kwanza, wangapi wanaelewa, kwa utoaji wa matunda duniani. Likatimia hili andiko hili kwamba Israeli wataijaza dunia matunda. Wangapi wanakumbuka kwamba Israeli ilikuwa ndio mtoaji wa matunda duniani? That's right. Hilo ilikuwa inatimia hilo andiko lililonenwa miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Uiogope Biblia. Sasa vitu vya namna hiyo vinapotimia, nataka vikuonyeshe ya kwamba Yesu yuko marangoni. Hatuhitaji sasa kubaki na vitu vingine visivyo na msingi. Tunachohitaji ni kimoja tu, ni kujiandaa tuwe kama kesho au dakika ijayo Yesu anarudi. Eminence. Liko jambo jingine. Kuzaliwa kwa mabaki katika Israeli, wanamkiri Yesu kuwa Masihi. Isaya 10:20 na Rumi 11:5. Mabaki ana maana gani? Ana maana ya kwamba kuzaliwa kwa mabaki ana maana gani? Ana maana ya kwamba pamoja na Israeli kumkataa Yesu, wako Wayahudi mmoja mmoja waliookoka, wengi wale binafsi kama kina Mzee Serulo na wengine wengi. Kwa hiyo Israeli wamemkataa Yesu kama taifa, lakini haina maana hakuna Waisraeli waliookoka. Wako wengi kama remnant, kama mabaki, na wako wengi hata sasa hivi. Kwa hiyo unaposema Israeli wamemkataa, ujue wamemkataa kama taifa, lakini watu binafsi, kama ulivyookoka wewe, kama ulivyohubiriwa wewe ukakubali, na wao wako waliookoka wamekubali na wanakwenda mbinguni kama wewe. Liko jambo jingine linalotimia. Kujengwa kwa hekalu la tatu. Kujengwa kwa hekalu la tatu. Hekalu la tatu. Huu ni unabii mzito.
Kujengwa kwa hekalu la tatu. Historia ya Israel wanapotoka Misri. Andika kwanza haya maandiko ukayasome, ni mengi. Ezekiel 37:28, Amos 9:11 hadi 15, Isaya 43:5 mpaka 6, Mathayo 24:15 hadi 16, Danieli 9:27. Lakini pia Ezekiel sura ya 40 mpaka ya 48 inazungumza juu ya hekalu jipya. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 17, hadi wa 17. Daniel 11:31 na Ufunuo 21 mstari wa 22. Haya maandiko yote yanazungumza juu ya kujengwa kwa hekalu la tatu. Ninaposema hekalu la tatu nina maana gani? Israel wameingia Kanaani mwaka 1405, lakini wamefika mlima Sinai mwaka 1445. Walipofika mlima Sinai, mambo yafuatayo yalifanyika. La kwanza, Mungu aliwabadilisha kutoka kuwa familia wawe taifa, na yale makabila akayafanya wale watoto, kila mtoto akamfanya kabila. Kwa hiyo yakazaliwa makabila 12. La pili ambalo lilifanyika pale mlima Sinai, walikaa mlima Sinai miezi 11 na siku 10, wako mlima Sinai. Toka kitabu cha Kutoka sura ya 19 wameingia mlima Sinai, wamekuja kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 10 na mstari wa 11 ndio wanatoka. Kwa hiyo Kutoka 19 mpaka 40 imefanyika wapi? Mlima Sinai. Kitabu chote cha mambo ya Walawi kimetokea mlima Sinai, na sura 10 za kitabu cha Hesabu zimefanyika mlima Sinai. Moja, wamekuwa organized wakawa taifa. Cha pili, Mungu akawatengenezea mfumo wa ibada ya pamoja, akaondoa mfumo wa ibada ya kile altars zikaondoka, ikaja nini? Congregational worship. Tatu, kilichofanyika, akamwagiza Musa watengeneze hema ya kukutania. Wanapoingia miaka 40 jangwani, 1405 wanaingia wapi? Wanaingia Israel. Kwa miaka 25 ya kwanza wamekaa chini ya Joshua. Baada ya Joshua kufa, kikaja kipindi cha Waamuzi miaka 325. Israeli wakamkataa Mungu kuwa mfalme wao, wakamtaka mfalme monarch. 1050 Sauli akatawala miaka 40 mpaka 1010. 1010 mpaka 970, hii yote kabla ya Kristo. Daudi akatawala. Wote hao watatu walitawala miaka 40 40. Sauli miaka 40, Daudi miaka 40, Sulemani miaka 40. Daudi mwaka wa 1000 pale akaifanya Israel, Yerusalemu kuwa ndio mji mkuu wa Israel mwaka wa 1000 kabla ya Kristo. Na baada ya hapo, kabla hajafa, akamwomba Mungu amruhusu ajenge hekalu badala ya hema. Kwa hiyo Mungu akamruhusu Daudi, lakini akamwambia wewe hutajenga, Mwanao Sulemani ndiye atakayejenga. Daudi alichofanya, alichora ramani kama Mungu alivyomwelekeza na akakusanya vifaa vyote akaviweka pale. Alipokufa akamwambia, mwanangu, jenga hekalu. Sulemani anapoingia kwenye utawala mwaka wa 970 mpaka 930, miaka 7 ya kwanza ndipo akajenga hekalu la Sulemani. Linaitwa la Sulemani, haliitwi la Daudi kwa sababu alijenga Sulemani, na alichukua miaka 7 kulijenga hekalu hili. Likakaa toka Sulemani, likakaa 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 mpaka mwaka wa 586 kabla ya Yesu, miaka karibu 300 na kidogo, ndipo Israeli walipomwachi Mungu, ndipo likaja likabomolewa na Nebukadneza. Nisikilize sana. Mwaka wa 586 ni mwaka nyeti sana katika historia ya Israel, kwa sababu mwaka huo wa 586 kabla Yesu hajazaliwa, Nebukadneza Mkaldayo anapolibomoa hekalu, mambo yafuatayo yalitendeka. Kwanza, hekalu lote lilibomolewa kabisa kabisa. Cha pili, sanduku la agano lilipotea mwaka ule, mpaka leo halijulikani lilikokwenda. La tatu, ndipo yakaanza masinagogi badala ya hekalu kwa ajili ya kufundishia sheria ya Mungu. Hekalu hili lilitabiriwa kwamba watakwenda miaka 70 uhamisho, na baada ya miaka 70 watarudi tena. Wameanza kwenda uhamishoni mwaka wa 606 na mwaka wa 536 Koreshi akatawala Mwajemi, hawa watu wa Irani, baada ya kuiangusha Babel. Koreshi akaagiza hekalu lijengwe, wakajenga, ikaja ikasimama hapo katikati mpaka mwaka wa 515. Ilisimama kwa miaka kama 20. 515 ujenzi ukakamilika. Uliendelea ukarabati wa ukuta mpaka mwaka wa 445 Nehemia anapokuja kukarabati ukuta. Kwa kuwa hili ujenzi umefanywa na Zerubabeli, hekalu la pili linaitwa hekalu la Zerubabeli. Hekalu la kwanza linaitwa hekalu la nani? La hekalu la pili linaitwa hekalu la nani? La Zerubabeli. Hekalu hili la Zerubabeli ndilo likakaa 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 mwaka wa 63 kabla Yesu hajazaliwa, Warumi wakaitawala Israel. Jemadari Pompey alikuja akalipiga hekalu, lakini halikuangushwa, likabomolewa bomolewa tu. Mwaka wa 37 kabla Yesu kuzaliwa, Warumi wakamweka kibaraka Herode, hakuwa Mwisraeli, awe mtawala wa Israel. Akaanza kulikarabati hili pole pole kuanzia mwaka wa 20 kabla Yesu hajazaliwa, akawa analikarabati pole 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 pole. Ilipofika mwaka wa 26 baada ya Yesu kuzaliwa, Yesu alipokuwa anaongea mwaka wa 26, livunjeni hekalu hili nitalijenga kwa siku 3. Wakamwambia hekalu hili limejengwa kwa miaka mingapi? 46. Sasa wengi wanadhani ni la Sulemani. Sio la Sulemani, ni ukarabati wa hekalu la Zerubabel lililovurugwa na Pompey mwaka wa 63. Yaani leo ndio hatari eh? Wengine wanalala tu. Hii ndio Biblia yako Jose. Ukae vizuri, yani bila kuelewa hivi ninavyovieleza, hujui Biblia, uko gizani.